Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview, na jina langu ni Hamza Fumo, na hapa nipo na balozi wa utalii nchini, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tunamzungumzia Bongo Zozo, na hapa ni uwanja wa Taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na nipo katika restaurant ya Tasty Life. Naam, kaka Bongo Zozo, karibu sana.
Asante sana.
Vipi hali yako kwanza?
Mimi ni mzima kabisa, nimetoka Iringa ndio nasubiri ndege ya kwenda Moshi.
Nadhani ni vizuri kabla ya mazungumzo yoyote tungeanza kuanzia hapa hapa kwanza kwenye jina la Bongo Zozo. Wapo wanaofahamu, lakini wapo pengine watu hawafahamu hasa asili ya jina la Bongo Zozo. Chimbuko la jina hili ni ulilipataje?
Niko nafanya biashara Zimbabwe, niko najifunza maneno fulani ya Kishona. Mimi napenda sana kujifunza maneno. Sasa kuna neno Bongo Zozo kwa Kishona manake fujo. Basi nikapenda hilo jino, nikatumia hilo jino na hata hivyo, yani kama inaeleweka fulani, maana kibongo inaeleweka, hata zozo ina maana yake. Hata hivyo ukiandika bongo 2020 inakuwa kama Bongo Zozo, kwa imekuja kibahati hivi. Bongo Zozo ni bongo 2020. Yeah.
Ni kweli, na zozo tunaweza tukasema mzozo. Unajua mzozo? Unaujua mzozo?
Sasa nauliza watu sawa, wanasema ni kama fujo lakini zaidi.
Vurugu, mzozo ni vurugu.
Kwa hapa Bongo Zozo ni makini fujo mara mbili, sawa kabisa, lakini fujo sio miza yake.
Sio meza. Asante sana. Hebu tuambie hasa mara baada ya kutua nchini hapa, labda ulifikia wapi na labda familia yako kwa hapa nchini ipo wapi na labda una watoto wangapi?
Yani unaongea safari hii, safari hii nilitua Moshi, manake mama watoto ni Mchaga, kwa hiyo nina ndugu pale Mbokomu. Ilibidi niende pale kupunguza mahari, manake sisi hatulipi mahali yote, yani nililipa kiasi kidogo, nikasubiri miaka 20, then nimeenda kupunguza sasa kwa hiari yangu, unaona, na sijapigwa mbuta, wanaita mbuta, sija fine, ile fine ya kuchelewesha, maanake nimeenda mwenyewe kwa hiari yangu kuongeza mahari. Mahari haimaliziki, yani ningemaliza mahari yote basi ni kama nimemnunua kama ng'ombe hivi hivi. Ukienda kijijini lazima yani unajisikia kama unadaiwa, huwezi kuacha mikono mitupo hivi. Kwa hiyo basi nikaenda kupunguza mahari, then nikaja Dar es Salaam kufanya hamasa kama ya Twiga Stars, nilifanya hamasa ya mpira ya wanawake na vile vile nilifanya mahojiano mengi sana. Then nikaenda Iringa. Iringa ndio nina ndugu zangu wa manake mke wangu nilikutana naye Iringa, babake alikuwa mwalimu pale Lugalo. Kwa basi bado nina ndugu pale, nikaenda kuona shemeji na vile vile watu ambao nilikuwa nafanya kazi nao zamani. Nilifika hapa 98 Iringa, nikaanza miradi ya kuku au biashara. Kwa hiyo wafanya kazi nilikuwa nawajua miaka 20 iliyopita, nimekutana nao hivi tena. Ehe.
Labda miradi yako iliendeleaje sasa ya biashara ya kuku na ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kuwa maarufu kwa kujiunga kwako na mashabiki wa Taifa Stars? Safari yako ilianzaje? Ilikuwaje kwaje?
Sasa hivi ni maswali mawili. Kwanza, miradi ya kuku yani ni ilishindikana, sina shida kushindwa, najifunza zaidi nikishindwa. Then nikaingia kwenye vitu vya eBay, kuuza vitu kwenye jukwaa ya eBay. Swala la kuwa maarufu ilianza pale Misri. Sema hivi, mwezi wa tatu nilikuwepo kwenye match ya kufuzu AFCON ile ya Uganda na Tanzania. Katika kufuzu, yani nilipiga video pale, nilikuwa naimba wimbo wa taifa na nilikuwa sio maarufu, ila watu walikuwa wananishangaa, nikapaka rangi ndevu yangu rangi ya bendera.
Ulipendeza sana, nakumbuka tulikuwepo Misri pamoja pale.
Ya, asante sana. Sasa Misri nilivyoenda, yani tulivyofuzu AFCON, niliona kwamba kuna match ya Tanzania Kenya, lazima niende. Yani na Misri nilikuwa sijaenda, na mimi ni msafiri, kwa nini nisiende? Unaona?
Yani tumefuzu alafu nisiende. Kwa hiyo nikasema ngoja niende, sio gharama kubwa sana kutoka Uingereza. Nilivyofika pale, kitu cha kwanza kilichofanya niwe maarufu ni kwamba nilikuwa naimba wimbo wa taifa kwa sauti kubwa sana. Mimi naimba kwa sauti kubwa hivi. Basi SuperSport ikanichukua. Ikasema, hey. Then Millardayo kaniona, kasema, kampigia simu Rama, kasema we huyu mzungu anaimba sana. Nenda kahojiana naye. Tulifungwa na Senegal na watu wengine walikuwa wanatoa mahojiano kusema tumesikitika nini. Mimi sikusikitika. Mimi mara nyingi sana sisikitiki, yani mimi naangalia the best katika hali yani mimi nilisema basi lazima tufunge na Senegal, timu kubwa. Sema nachopenda kukaa na Watanzania, then nikatunga hilo neno nikasema Watanzania wana fujo fulani. Then nikasema kichwani kwangu nisema fujo ni kidogo na neno kali. Ni pale pale nikatunga basi fujo isiumiza. Basi nilivyotunga pale Watanzania wakaona kwamba huyu anatujua kabisa, hapa ametukamata kweli, kweli fujo isiumiza. Basi hiyo neno ilianza ku trend na nini, kafika bungeni walikuwa naita fujo sio miza na nini. Basi nikawa maarufu. Then hata mimi mwenyewe nilijua kwamba itaisha baada ya wiki moja kama umaarufu. Lakini basi niendelee kupiga videos na clips, na watu walipenda sana kuona mimi na Mama Jessica tunaishi nyumbani. Anajua sana kupika chakula cha Kiafrika, and then mimi nakuja kumuuliza unapika nini, kiazi, viazi hivi, kumbe ni muogo, then tunakula, then kumbe ni tamu, then tunaongelea yani kabila zinajulikana kwa nini katika vichekesho hivi, basi watu wamependa zaidi. Then ilitokea kwenye mechi ya Aston Villa kumpokea Samatta. Ni mwenye uliuliza kuhusu mpira. Mimi napenda sana kwenda kuona mechi kama mimi siangalie wachezaji, naangalia mashabiki. Ukienda kuangalia kwa mashabiki wa Uingereza, yani wana ujeuri tu, yani hawana ile furaha furaha. Ukienda wa Tanzania wakiwepo ndio furaha tupu tu, unaona. Mimi sijali kama tufunge, mimi nachojali kukaa na Watanzania. Kwa mechi za ugenini ni raha sana, unakutana na wale wale watu hata hotelini unafikia pale na unakula na wachezaji wenyewe. Basi vile Samatta alivyokuja Uingereza niona yani hatua kubwa sana, yani nimeona hatua tulizopiga, yani kufuzu AFCON, kufuzu CHAN, kufuzu qualifiers za kombe ya dunia, Samatta kufunga goli ya Champions League, Samatta kuingia Premiership, Samatta kufunga goli ya kwanza ya Premiership. Nimeona hatua kubwa sana, mimi hata sijazoea. Mimi hata kama hatupigi hatua tunafungwa, yani hamna hatua, bado nitakuwepo pale. Ehe. Sasa Villa Park pale nilienda na mtoto wangu, unaona, yeye wa kiume alikuwa anashika camera. Then tukavamia, nilikuwa na Maulida, na Maulid naye ni muuni mwenzangu yule, unajua Salim Kikeke mstaarabu, alibaki kwenye seat. Sisi ndo tukavamia basi uwanja. Katika kuvamia uwanja sasa nilikuwa nataka yani nihoji watu, nikaanza kuhoji familia moja, unamwonaje Samatta, unampendaje Samatta, unajua Samatta ametokea wapi? Haukujua. Nikasema kuna nini Tanzania, kuna mlima gani Tanzania? Haukujua. Basi ilibidi niwaelimishe kidogo, kuna mlima Kilimanjaro. Basi kile kupeperusha bendera ya Tanzania na kuuliza maswali kuhusu Tanzania ilifanya basi serikali nitambue. Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla ndio akaniteua kwa balozi ya hiari yani kuendelea kutangaza lakini rasmi hivi, unaona, nikaitwa bungeni. Kuitwa bungeni ni heshima kubwa sana tu, yani nilipenda sana.
Na by the way, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kwa kuitwa bungeni, kama vile ukiachana tu na bunge la Tanzania, lakini bunge la nchi yoyote, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuingia bungeni.
Yeah, mara yangu ya kwanza, yani pale
Ulijisikiaje?
nisikia heshima kubwa sana, ndio maana yani nilivyofika pale nilikuwa sina hata suit, nilikuwa na nguo za hamasa tu, na Mama Jessica akasema bwana, inabidi uende na suti. Unajua tangu Iringa, tangu kufika hapa mimi najua kuheshimu wazee, yani kuna nafasi ya kupiga kelele, kufanya nini, lakini siko uwanjani, unaona. Siko disco, niko bungeni. Inabidi sasa kwa nikashonewa suti, sema nilienda na raba zangu. Moka ziliisha.
Niliona raba zilikuwa na matope zile.
Bwana nani, nilivyoenda kupunguza mahari.
Ilipata kidogo matatizo kidogo, naona gari ilipata pancha kidogo pale ndo Rabsha rabsha zikaanza.
Hivi vitu vya kawaida kwa hapa Tanzania ndio vitu navyopenda. Sipendi kila kitu kiende straight. Yani ukipata puncture unashuka, unakunywa chai, unapiga story na watu, kila mtu yuko tayari kupiga story. Sina shida. Hii ndio maisha niliyozoea. Fujo siumiza.
Asante sana. Labda sasa, hebu hapo hapo kwenye upande wa ulikuwepo Villa Park pale siku ikiwa mara ya kwanza kabisa Samatta anacheza dhidi ya Leicester City na ulifanya kweli fujo isiyoumiza. Watanzania wote tulifurahi kuona pale ulivyoleta hamsha hamsha, ukawafundisha baadhi ya watu Kiswahili namna kushangilia shangilia bao. Hebu tupe kidogo ladha ya namna ulivyokuwa ukiwaambia.
Yani sema wale watu walikuwa wamefurahi. Kwanza timu yao ilikuwa nafunga, unaona ilikuwa inacheza vizuri, wenyewe walimpenda sana Samatta. Basi walivyotuona sisi kundi la Watanzania tulikuwa kama watu 20, walifurahi, walituangalia kama hao watu wamesafiri mbali, alafu wanapiga sana kelele, alafu kiongozi wao sasa ni mzungu anayepiga kelele zaidi na anayeongoza ni mzungu, hatuelewi kiasi fulani, yani hapa tunaota ndoto. Then basi niko nawaita, unajua Watanzania wakiwa ugenini pale kidogo wana wastaarabu, unaona, lakini mimi ni Mwingereza nyumbani naweza kuongea na mtu yote. Haya, tunataka bao, tunataka yani kuwafundisha Kiswahili, na moja alijitahidi kuimba. Nikienda tena kwenye finali takuwa nafundisha watu wengi hivi yeah.
Na nadhani mara baada ya pale Watanzania baadhi mashabiki wa Samatta walijaribu kushambulia akaunti ya Instagram ya Aston Villa, wakatoa maneno ambayo sio mazuri kwa Aston Villa, na mpaka Samatta akaandika ujumbe ule kuwaomba Watanzania hasa wale ambao wanampenda basi kupunguza maneno makali. Baadhi ya vyombo vya habari pale Uingereza vilihitaji wafafanulie kile Kiswahili ambacho kiliandikwa na Mbwana Samatta. Ilikuwaje na uliweza kuambia kitu gani hasa?
Ya, mimi ndio nilitafsiri ile ya Samatta alivyosema, yani mwandishi habari wa Uingereza wakauliza ana maana gani, na mimi nimemwelewa sana, yani maana yake Watanzania wengi wageni kwenye social media, kwenye mitandao, kwenye Instagram. Na Samatta mwenyewe atakuwa ameenda uwanjani mazoezini, eh? Alafu mwenzake anakuja kusema alo, nina ujumbe 4,000 hapa zinasemaje? Alafu Samatta anaangalia kusema jamani, hata siwezi kutafsiri. Kazi ya Samatta ni nini? Kutafsiri jumbe za watu au kutetea timu zake au kucheza mpira? Si ndio ameenda pale kucheza mpira? Na mimi naita hivi, kuna watu wengi sana hata wananisema sana mimi, wanasema mara mpelelezi, mara beberu, mara mwangalie huyu jamaa atakuja kuiba madini nini nini. Hao watu naita mbu tasa, mbu tasa manake mbu, yani kuna ule useme, yani kelele za mbu hazipasui chandarua. Kwa hao watu wanavyoandika ni kama kelele za mbu, na vile vile mbu tasa maanake haina hata nguvu. Yani ukianza kuwaambia watu mtu anaandika vibaya, unasema we mbu tasa, ataacha kuandika, atapunguza kuandika, ataogopa kusema kwamba kuna jina lake. Sasa kwa Kiingereza tunasema troll. Hamna neno kwa Kiswahili troll. Kwa mimi ni tafsiri kama mbu tasa, mbu tasa. Watu waanze kupata elimu, kwa sababu kuna maneno mengine yanauma, moyo sio chuma, maneno mengine yanauma. Unaona, na mimi hata mimi nafanya kazi ya burudani bure, sijamtaja mtu. Alafu mimi natengeneza clip hapa, nimefanya hivi, nimechekesha, nimefanya nini, inachukua labda nusu saa kutengeneza, lakini masaa 4 kuedit. Alafu mtu anaandika we beberu. Unaona? Sasa nini hivi? Hivi nimekupa na wa block. Maana mimi natoa burudani bure, siingizi hela. Bye bye. Nasema ukija kwenye karasi yangu tena huoni hii burudani ya bure. Shauri yako. Unaona? Basi naona Watanzania wajifunze zaidi, sio wote, wajifunze ustaarabu kwenye kujibu kwenye ujumbe, ndio Samatta alivyokuwa nataka.
Labda tungerudi kidogo nyuma, labda ukiachia mbali tunafahamu ni shabiki tena kindakindaki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini umetangazwa kuwa balozi wa klabu fulani hapa, labda ni vizuri ukaitaja kwa watu wengine ambao hawawezi kufahamu, waweze kuifahamu, alafu nitauliza swali langu lingine.
Ya Lipuli, niliteuliwa kuwa balozi ya hiari ya Lipuli Football Club Iringa.
Okay, labda ukiachana na shughuli za soka, Shughuli gani hasa rasmi ambayo wewe huwa unaifanya ukiachia mbali burudani katika upande wa soka? Shughuli gani ambayo rasmi unaifanya wewe na ambayo inakuingizia kipato? Maana tunafahamu leo upo hapa, ikitokea safari tunaenda, tumeenda Misri, tumeenda huku, lakini mbali na soka ni shughuli gani rasmi ambayo unaifanya?
Yani hii hapa nitagusia kidogo tu, maanake ni kama private life yangu ya sema mimi utaalamu wangu unakuja kwenye mambo ya hela ya zamani na zile hela za Zimbabwe zimechapishwa kubwa kubwa kubwa, basi ndio zile ndio, lakini naweka pembeni na hamasa zangu au mapenzi yangu ya Tanzania. Yani sema nina biashara zangu nazijua mimi, and then mimi nakuja hapa basi kufurahia na kufanya hamasa.
Bongo Zozo, una familia, mkeo ni mtu wa wapi na una familia ya watoto wangapi na wote wanaishi hapa nchini ama wanaishi nje?
Wanaishi nje, tunaishi pamoja Southampton. Mke wangu ni mtu wa Moshi na Tanga, sema mamake ya Tanga, babake Moshi, lakini alikulia Iringa.
Na watoto wako ni wawili bila shaka, wa kike na wa kiume. Ay, kuna yoyote ambaye anaonyesha dalili za kufata nyayo zako?
Wa kiume ni Bongo Zozo, mtoto wa Bongo Zozo na zaidi yeye sana, sana, lakini wa kike hivi ni msomi zaidi, anajua lugha tano, yuko anasoma, yuko ana ule upole wa mama yake. Ingawa mama yake sio mpole sana, lakini mtoto wa kike ni mpole sana, wa kiume ndio kama mimi.
Labda ungetamani wanao watakapokuwa wakubwa wafate nyayo zako, ama ungetamani wanao watakapokuwa wakubwa wafanye shughuli gani?
Inategemea wao wanavyotaka. Mimi nawasupport chochote wanachotaka. Yani mimi mwenyewe sina mpango wa kufata hela hela hivi. Mimi nachotafuta mimi mwenyewe kwa furaha yangu ni utu, unaona. Kwa hiyo wale watafute kazi wanaopenda. Miki mwenyewe anataka kuwa mcheza mpira. Ni kawaida kwa mtoto wa miaka 14 kuna ndoto kama hizo. Mimi mwenyewe nilitaka kuwa mwanamuziki. Afuatilia kama itawezekana sawa tu, mimi namsaidia kadiri ya uwezo wangu. Nataka kumsomesha hapa Moshi tena form 5 form 6, nitampa macoach mengi ya mpira na nini. Wa kike naona atafanya kazi ya kubwa tu, yuko kwenye shule nzuri, anafanikiwa vizuri, atachagua anavyotaka, chochote kile namsupport.
Kwa hapa Tanzania tunafahamu vipo baadhi ya vilabu ambavyo vinakuza vipaji vya wachezaji wachanga. Naamini mwanao ni moja kati ya hao ambao ni wachezaji chipukizi kwa baadaye watakuja kufanya vizuri. Umeshawahi kufikiria labda kuwapeleka kwenye klabu zozote zile? Kuna Yanga, kuna Simba, lakini pia kuna Azam ambao pale wanafua watoto wadogo, tena wapo kwenye viwango vizuri. Ushawahi kufikiria kumpeleka mwanao sehemu kama hizo?
Sio Miki, kuna sehemu nyingi ya Uingereza ambao yani sema hivi mtoto wa mtani, watoto wa miaka kama 5 mpaka 12 hapa Tanzania wanawazidi sana Waingereza kwa sababu wanacheza kila siku. Kuanzia miaka 12 na kuendelea, basi Waingereza na watu wa Ulaya wachezaji wanaanza kuwa bora zaidi kutokana na ufundi na mafunzo wanaopewa. Kwa siri sio kumleta mtu ambaye yuko Uingereza huku, siri ni kuleta watu huku Tanzania kuwapeleka Uingereza, na ndio mpango wangu na Lipuli. Hata kuna mchezaji mmoja ambaye nilipenda sana alivyocheza na Simba juzi. Basi nimeamua basi tunafanya juu chini kumleta Uingereza. Sio lazima waingie kwenye Premier League. Maanake kuna daraja za chini, yani njia kwenda kwenye Champions kuna daraja 4, kuna timu ndogo. Nina mpango kuleta wachezaji wa Lipuli sasa. Ndio kazi yangu ya balozi ya Lipuli, kuleta wachezaji wa Lipuli kuja kufanya trials, na mimi nitakuwa narusha kwenye video, watafikia nyumbani kwetu, manake watoto wa miaka 19 20 wakifika Uingereza tena wa Iringa tena, unaona wanaweza kuogopa hivi, yani watu wa Iringa kama mimi mmoja wapo, tukiona majengo marefu tunaangalia, tunakaa, tunazubaa hivi, unaona.
Afikia kwetu, mimi nimpokea kabisa airport, anaenda kwa Mama Jessica na anacheza mpira na Miki kwenye garden, then tunampeleka kwenye trial, then tunampatia yani kazi pale na ya kucheza mpira, then watu wataona kwamba kumbe njia ya kwenda Uingereza sio lazima kupitia Simba, Mazembe, Genk, wapi. Kuna njia nyingine ya kama chepuko hivi, yani unaweza kwenda Lipuli, then Bongo Zozo ndio anaweza kukuita Uingereza. Basi watu wataenda Lipuli hivi, wataondoka hizi club, wataenda, mimi nataka kucheza kwa Lipuli, ndio njia ya kwenda Uingereza.
Ulisema kwamba unapenda mziki, upande wako unapenda mziki. Mimi nishawahi kukusikia ukiimba nyimbo fulani hivi ambayo binafsi natamani kuisikia tena kutoka kwako. Ulikuwa ukizungumzia wimbo wa Kilimanjaro, ukizungumzia mbege. Unaweza ukatuimbia baadhi ya Watanzania wakaona na wakaburudika kupitia wimbo huo?
Hivi hakuna kitu kama mbege, hakuna kitu kama mbege hapa duniani. Hata manka simtaki, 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 simtaki tena. Inatakiwa wawe watu wawili kuimba hii. No, nyimbo za watu wanaouliza hivi, hata nyimbo za bongo unapenda nyimbo gani? Kwanza nina beef tena exclusive, andika kabisa Bongo Zozo na beef na Harmonize. Ilikuwaje? Villa Park pale nilikuwa watu walikuwa wananifagilia na kuambia, walikuwa na kuja kwenye selfie na nini nini. Kaja Harmonize sasa, walinisahau watu wakamkimbilia Harmonize, una na beef ni nao. Hata Diamond kaanza kuimba baba lao nani, baba lao Magufuli, baba lao Bongo Zozo, baba lao, yani inaingia vizuri sana. Mimi sijasikia amenitamka, kwani na bifu.
Okay, asante sana Bongo Zozo, nimefurahi lakini sijamaliza na nataka ukiacha mbali ubalozi uliokuwa nao katika upande wa maliasili, unadhani sasa Tanzania tunawezaje sasa kuongeza watalii ukiachana na wale ambao idadi tuliokuwa nayo sasa, ni namna gani Tanzania inaweza ikaongeza watalii hapa nchini? Unadhani labda kuna njia zipi ni nzuri kutumia ili tuweze kuongeza idadi yetu ya watalii nchini?
Kuna vitu viwili. Kwanza kazi yangu naofanya, kwa mfano mimi nafanya zile hamasa za juu kuleta timu za mpira hapa ili ionekana dunia nzima kwamba kumbe kuna Aston Villa au Liverpool imekuja hapa. Lakini kitu kingine inabidi ufanye after sales, yeah. Baada ya mtu kupanda, baada ya mtu kuondoka nchini, wafuatilie, waulize kuna shida gani. Mara nyingi sana mtu akikuambia bwana, kuna tobo kwenye meli yako, unamchukia. He, yani ukitola malalamiko yako, niko kwenye mgawa, then kuna shida na lalamiko, wanajitetea. Ehe. Sasa watu wakipanda Kilimanjaro, unaona. Yani kabla ya kupanda wanabembelezwa sana, lakini mwisho wakishashuka hawaulizwi hata maswali. Hata mimi ninavyofika kituo cha ndege watu wananipokea vizuri, lakini navyorudi navyoenda kuondoka, watu wameshanisahau. Hivi ni shida, maanake Kilimanjaro, mimi nishawahi kupanda Kilimanjaro na nikakuta vyoo Kibo Hut vilikuwa vichafu, unaona, sikupendezewa, lakini sikuulizwa. Baada ya kushuka hakuna mtu, ile tour company hakuniuliza, hakuna mtu aliniuliza eti nilipenda sana kupanda, lakini je, kuna chochote tunaweza kurekebisha? Ningesema safisha vyoo. Ningesema sipendi kusumbuliwa kuhusu tips. Yani maporters hawalipwi mshahara mpaka wanakusema bwana, sisi hatujalipa, naomba tips. Hivi vitu wateja hawapendi. Yani hivi ukitaka kuongeza watalii inabidi uboreshe ile product unaouza, unaona. Na kuboresha, unaboresha vipi? Kuomba malalamiko. Watu wanaogopa sana malalamiko, wanajitetea mno. Mimi nasema hey, lete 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 malalamiko. Mimi nitafurahi sana ukiniambia nina makosa gani, ili watu wengine unaona watangaze Kilimanjaro kwa ajili yangu, watangaze hizi vivutio. Sio vizuri yani kama mtu hajaridhika then anaenda kusema usiende Tanzania. Bora unataka watalii wanavyoondoka wanaenda kutangaza Tanzania vizuri kwa kuwasikiliza wanavyoondoka kabisa kwenye kituo cha ndege wanavyoondoka, kila mtalii ahojiwe na ahojiwe vile vitu vibaya. Naomba utoe lalamiko hapa ili tujue kama kuna tobo kwenye meli yetu. Mara nyingi sana kama yani unalalamika, unawaambia watu kuna tobo kwenye meli yako, unaweza kufokewa. Sasa najaribu kusaidia hapa. Basi hilo ndio swali, jibu.
Naamini bila shaka kupitia Bongo5 TV hayo malalamiko Yatawafikia wahusika, lakini pia na Watanzania wengine katika kuhakikisha tunaboresha sehemu hiyo ambayo uliona kuna mapungufu. Mimi naamini kupitia Bongo5 TV hizo kasoro zitakuwa zimewafikia wahusika. Labda swali langu la mwisho ambalo hili nilishangaa kidogo kusikia ukilizungumza, alafu nikasema nikikutana na Bongo Zozo basi itakuwa vizuri nikamuuliza hili swali. Nimewahi kusikia ukisema wewe huna imani yoyote ya dini. Sasa nikajiuliza inawezekanaje? Hii ipoje kwako? Huna imani yoyote ya dini, huna dini ama?
Dini yangu ni upendo. Wanasema upendo sio dini, eh? Hapo nimejibu. Kuna dini zaidi ya upendo, ha? Nakuuliza wewe.
Kila mwanadamu anahitaji upendo na kila kilicho hai kinahitaji upendo nadhani, lakini ungelifafanua kidogo labda ungeongezea nyama, tunasema Kiswahili, ongezea nyama kidogo.
kwamba
Ongezea nyama kidogo maelezo.
Hivi ninavyoishi, mimi nina marafiki walokole. Alafu nakumbuka siku moja tulikuwa tunatembea kwa nani kwenye gari. Na niliona kuna gari imekwama. Tulivyopita nikasimamisha gari, nikaenda kuuliza mko sawa? Walikuwa wanahitaji maji mara nyingi sana. Ilikuwa pale Moshi juu pale, lakini porini pale karibu na Taveta hii. Nikasema, nikatoa maji nikawapa. Nilivyorudi kwenye gari, huyu rafiki yangu Mkristo sana akasema, wewe Mkristo wewe. Ila marafiki zangu wengi wengi sana ni Waislamu, wengi sana. Na ukiuliza Bongo Zozo ni Muislamu, Muislamu huyu. Maanake mimi naishi maisha yangu kuonyesha upendo na kutoa upendo wote tu. Kama unataka kunipa jina la dini gani unavyopenda wewe, mimi naishi maisha yangu kwa upendo.
Asante sana. Basi jina langu ni Hamza Fumo na sina la ziada kutoka hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam katika restaurant ya Taste Life. Jina langu ni Hamza Fumo.